Tutayalinda mapinduzi ya
Mswada huu unapiga marufuku kwa mgombea, chama cha siasa, taasisi au mtu mwingine yoyote kutangaza matokeo ya uchaguzi kwa njia yoyote ya mawasiliano kabla ya kutangazwa rasmi na Tume ya Uchaguzi. Pia mswada huu umeweka utaratibu mzuri wa kuweka mabango, posta na machapisho ya uchaguzi, na imeweka marufuku ya kuharibu machapisho hayo bila ya kufuata utaratibu uliowekwa na sheria.
Sheria hiyo mpya imeainisha makosa na adhabu zitakazotolewa kwa atakayejihusisha na vitendo vya uharibifu wa picha za wagombea wakati wa kampeni, mgombea kujitangazia ushindi na kutaka kupiga kura bila ya kuwa na kitambulisho. Wajumbe hao wamesema kufutwa kwa sheria ya uchaguzi namba 11 ya mwaka 1984 ambayo imeonekana kuwa na mapungufu kutaepusha kasoro zilizojitokeza hapo awali na kutaiwezesha tume ya uchaguzi kutekeleza majukumu yake katika mazingira yaliyo bora.
Mimi nasema hivi, demokrasi ichukue nafasi yake. Tume ya uchaguzi jipangeni bwana. Mmetuwekea limiti ya kugombea urais miaka 40. Mtuwekee na limiti itakayomfanya mtu asigombee japo hawezi.
Uchaguzi uliopita, Mheshimiwa Naibu Spika, na kuhakikishia ni kwamba kule Pemba kuna baadhi ya wengine walipiga kura na leseni za magari. Lile ni tatizo kubwa. Wewe umepewa kitambulisho, siku nyingine kitambulisho kashauza huko, halafu anakwenda kupiga kura. Kwa hiyo ikiwa kama mtu hana kitambulisho cha kupiga kura, basi pawepo na kifungu cha kumzuia kwamba mtu huyo haruhusiwi kupiga kura. Kwa sababu gani akapewa kitambulisho akakiuza, halafu akaenda akapata kupiga kura.
Kumekuwa na matatizo sisi wagombea hususan wa uwakilishi, udiwani na uraisi, pale wakati wa kampeni ambapo kwa tume ya uchaguzi inaita vyama vya siasa, wanakaa navo, wanajitahidi kutoa elimu ya uchaguzi, lakini wakati wa kwenda kubandika picha zile, kuna wengine wanakuwa wanapita usiku wa manane kupachua picha za wagombea wa vyama vingine na kupachika picha zao. Jambo hili sio zuri katika uchaguzi huru na wa haki. Jambo hili ni viashiria vya ugomvi.
Piga kura watu wote na hata vikosi vyetu vyote ni vya kupiga kura, lakini siku ya kupiga kura mara nyingi sana vikosi vile vinashindwa nafasi ya kupiga kura. Ningeomba kwa nini na hawa vikosi wasingewekewa siku yao maalum ya kupiga kura, baadaye wakatusimamia ulinzi na usalama. Kwa hivyo
Mswada huo wa sheria ya kufuta sheria namba 11 ya mwaka 1984 na kutunga sheria ya uchaguzi ya mwaka 2017 na masuala mengine yanayohusiana na hayo uliwasilishwa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Mohamed Aboud Mohamed. Nikiripoti mimi ni Usi Musa, ZBC.